Kuja kuwaka msimu huu ameonyesha sajili zinalipa, kiwanjani zinapata magoli, magoli yanatengenezwa, nafasi zinatengenezwa. So to me unaweza ukasema ni Yao, unaweza ukasema ni Max, kesho ukaja ukasema ni Konikoni. So ni to me tumpe maua yake Engineer Hersi, anapambana sana kwa ajili ya Yanga Afrika.
Hapo umemwona?
Ya, nimemuona ndugu yangu mtani, nimemuona mtani. Vipi, umeenjoy soka?
Una kipi cha kumwambia?
Mimi nimeenjoy
Oh.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic, mpe mic.
soka.
Mpeni mic.
Rafiki yangu ameongea pointi nzuri, kwa sababu tunapozungumzia mpira lazima tuongee mpira. Mambo ya utani yanakuwa ni pembeni, lakini football tumeiona. Yanga ni timu ambayo sasa hivi kwa timu yoyote itakayotaka kucheza na Yanga, kwanza ijihakikishe kwenye midfield itakuwa iko vizuri, kwa sababu Yanga wanajua kudominate. Hata mimi mwenyewe pia nilichemka Tanga, kila mtu, kwa sababu mpira wa miguu ni mpira wa wazi, kila mtu angalia kwamba katikati Simba alipoteana kwenye midfield. Kwa hiyo
Sasa ndugu yangu kama
kwenye swala la midfield, kwa timu yoyote ambayo sasa hivi itakayokuja kucheza na Yanga lazima itengeneze mikakati ambayo inaweza kwenda kuhakikisha kwamba Yanga wataweza kudominate mpira na wao pia wacheze, wasiteke kucheza mpira kama waliocheza JKT, kwa sababu JKT wanaingia hafu ya kwanza kweli waliingia kuwaheshimu Yanga, na hali kadhalika mwenyewe Malale 50 kabla ya mpira kuanza, wakati anafanya interview aliyojua na kukiri kwamba anaiheshimu Yanga. Sasa kocha anapokiri kwamba anakwenda kuiheshimu timu pinzani, ina maana moja kwa moja atapaki basi na kwenda kucheza mchezo wa kushambulia na kuangalia jinsi gani anaweza kuwazuia wapinzani wake. Ndio game tulioiona kwa Yanga, kwa Yanga na JKT. Hafu ya kwanza walienda kwa discipline, wakaweza kuwazuia Yanga. Ile goli alilolifunga Aziz Ki, ule ni uwezo binafsi wa mchezaji. Wao waliweza kweli kwenda kuwa block vizuri na kuweza kuchezesha timu yao kwa discipline kwa hafu ya kwanza. Hafu ya pili, kwa sababu walishafungwa, wakaona kwamba anyway tunaweza tukapishana nao. Sasa ni kosa ambalo wamelifanya kweli, wameadhibiwa na matokeo ni kama yale ambayo yametokea.
Sasa ukiona mtani anaongea hivyo, no story ahead. Shabiki wa Simba ametoka kwenye mechi ya Yanga anaongea hivi, mimi shabiki wa Yanga naongea nini tena ndugu zangu?
Mtani, kwa hili pira ambalo wanalipiga Yanga, wewe unavyokuja uwanjani binafsi unaburudika?
Of course, na ndio maana mimi huwaga napenda sana kuja kwenye mpira, sio kwenye game ya Simba, kwenye game na huyu ni mshikaji wangu ananijua. Kwa hiyo mimi napendaga kuja toka kipindi kile. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ni muumini mkubwa sana wa Nabi. Na
Nabi alikuwa anamuelewa vibaya mno na
najua kabisa Gamondi kwa sasa hivi mimi nahisi hatembei na falsafa yake. Anatembea sasa hivi na falsafa ya Nabi, kwa sababu angalia kwenye kikosi ambacho anakitumia.
sio kweli wewe.
Kwenye kikosi ambacho anakitumia anawatumia wachezaji ambao ni wageni. Ameweka wachezaji wawili tu. Amemweka Yao Yao, amemuingiza na Maxi. Ukimwangalia Kennedy Musonda alikuwepo ni mchezaji wa kikosi cha awali.
Wa Nabi.
Ukija kumchukua Aziz Ki ni mchezaji wa awali.
Nabi.
Kwa hiyo ina maana pale jinsi gani ambavyo anaangalia kuwatembelea wachezaji ambao walishatumika kwa Nabi, anawachukua na kuwaingiza ili yeye angalie wachezaji wanatengeneza chemistry gani katika wao na wao, anakuja kuwaingiza wachezaji wake kuangalia sehemu gani ambayo anaweza kuziba mashimo.
Yaani Nabi kajichanganya. Kifupi Nabi kajichanganya kuondoka.
Kwa hiyo nini maana ya Gamondi? Mimi Gamondi kwa sasa hivi naanza kumuelewa kwa jinsi ya mpira ambavyo wanaokwenda nao.
Wewe ongea kweli ndugu yangu.
Kwanza anawalisha wachezaji kitu gani anakihitaji. Anataka timu icheze, kwa sababu huu mpira unanikumbusha mwaka 2019, 20 na 21, wakati sisi ndo wafalme wa ligi.
Ya, kweli kabisa. Wa ligi Simba.
Tulikuwa tunacheza ule mpira tulikuwa tunauita biliani, ndivyo?
Biliani.
Kwa hiyo huu ndo ule mpira ambao mimi nauhitaji, kwamba kila mtu ambaye anakwenda jukwani analipia kiingilio chake anajua timu yangu ina dominate nini.
Biliani. Kabisa.
Ukiangalia position na hisi mimi sijui, labda Azam ndo kwa sababu ndo na mamlaka ya
Kama mimi nimetoka mbali.
800.
kuonesha, sijajua position ni ikoje, lakini ninajua kabisa Yanga watakuwa wamedominate, position iko juu.
Pengine hii hali hii ya wananchi, mechi tatu mtawalia wanaenda na 5-5, wana mechi, wana goli 17 mpaka sasa hivi ukilinganisha na kwenye ukijumlisha na za kwenye ligi ya mabingwa, inakutishieni amani?
Kama Simba.
Kwanza kwa sasa hivi Yanga wanapata faida kubwa sana. Acha timu yao itengeneze muunganiko, kwa sababu hii first round ya group ya mashindano ya Champions League Yanga wanafaidika. Kuanza awali na kuto kuanza awali kuna faida na hasara. Yanga wanakwenda kufaidika na hii michezo ambayo wanacheza mfululizo, kutengeneza kikosi chao kinakuwa kinatengeneza fitness game ya mechi, kwa sababu angalia mpaka sasa hivi sisi tunaingia kwenye athari,
Huyu
tunaingia kwenye athari ya kwamba mpaka sasa hivi tunaomba gemu za kutengeneza fitness match kwa sababu tunaathirika tofauti na Yanga. Sasa hivi mpaka hivi ninavyokuonyesha, kama wewe kwa sababu wewe ni mtu wa media unaangalia jinsi gani Maron ameomba, wamepewa mapumziko ya siku 4, lakini kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa anajua kitu gani amekuja kukifanya, amekataa kufanya vile, kwa hiyo mwenyewe anafanya mazoezi ya ziada.
Wamekaa mpaka lini leo Simba hawajacheza? Simba hawajacheza leo wiki ya ngapi? Ya peke yake.
Kwa hiyo mimi Yanga Kongole na wapa kongole, wana timu nzuri na hata sisi hamna shida brother, hamna shida.
Lakini jambo la pili, sisi kama tuna enjoy migoli mingi kama hii, yani sisi ina maana zile pesa za msimu uliopita tunacha 1-0 kafunga Mayele, na hizi raha za goli 5-0 wamefunga wachezaji wa Yanga, zipi bora?
Mashabiki wa Simba wao, yani akili yao inachokidai ni kwamba Hafizi amepigwa.
Sasa hao madunduka, mimi ndio nishakwambia wale madunduka wana akili za kidunduka. Hafiz Konkoni mechi moja kafunga goli moja, mechi ya pili leo ameshindwa kuscore, kacheza dakika 45 kampisha striker mwingine, hata striker aloingia hakuscore vile vile Clement Mzize. Lakini Kennedy Musonda Guldoza kaingia kambani. Si shida yetu nini? Shida ni Yanga kushinda. Kama wanataka wamuone striker anafunga, wasubiri tarehe 5 mwezi wa 11. Tukishawakanda goli 5 alafu Konkoni hajafunga, watuulize hilo swali.
Godi hapo Pacome alikuwa nje ujue leo.
Rudia.
Pacome Zizo.
Unamjua mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast, MVP mwingine ambaye anakuja kushindana na MVP mpya wa msimu, kwa sababu MVP wa ligi kashapatikana, MAXI NZENGELI.
Zizo.
Leo natangaza rasmi MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu 2023 2024 ni MAXI NZENGELI. Tusisikie tena kuna swala la kutafutwa sio MVP. Mchezaji kama MAXI NZENGELI kwa aina ya mpira anaocheza hastahili kugombania na wachezaji wengine waliobakia.
Labda
Pacome Zouzoua, sisi ndo tutakayemshindanisha kwenye tuzo za ndani za Yanga, kwenye tuzo za mchezaji bora wa msimu wa klabu ya Yanga. Lakini kwa ligi nzima Max kwanza anatangulia, anakaa peke yake, kama ambavyo umewahi kusikia mchezaji bora wa dunia wa muda wote nani? Ni Pele. Hazungumzwi na mwingine. Maradona ataingia kama mchezaji shindani ambaye alikuwa anakaribia kwa Pele, lakini Pele anakuwa kasimama kama yeye.
Hapo vigezo gani umetumia?
Na sisi kwetu tunasema ligi kuu ya msimu huu mchezaji bora wa ligi MAXI NZENGELI.
Kwa vigezo vipi?
Kaka, attacking midfielder kama Max nani anacheza? Pasi anapiga, assist kwenye mashimo anapiga, ukishindwa kufunga ndo kama vile anatandika mwenyewe, ukitema kapiga tena mwenyewe. Hivi wewe migoli kama hiyo wewe umewahi kuiona wapi?
Tulimshuhudia akifanya hivyo.
Nani? Nitolee mfano ambaye aliwahi kupiga kipa akatema hapa akapiga tena mwenyewe.
Tulimshuhudia. Yupo aliyokuwepo katika klabu ya Yanga, sasa hizi yupo kwa wanalambalamba.
Faisal shai kupigwa akatemewa hapa akaweka mwenyewe?
Alishawahi kufanya. Akatema na akafunga.
Hajawahi. Na wala kwanza nikwambie tena, huyo usimzungumze kwa sababu mchezaji ana gundu, mchezaji ana nuksi, ndo huyo ambaye kaenda Azam, ndo timu imetoka raundi ya kwanza.
Nikukumbushe na mchezo.
Msimu huu mafanikio ya Azam ni kushika nafasi ya pili, msimu huu mafanikio ya Madunduka ni kushika nafasi ya tatu. Champion Yanga nafasi ya pili. Yaani unaona table inavyosomeka leo tarehe 29 mwezi wa 8.
Ndio itasimama hivi hivi kwamba.
Table ndio itakavyomalizika mwishoni mwa msimu. Nukuu maneno.